أيها الناس عباد الله، كل خير في اتباع من سلف، وكل شر في ابتداع من خلف، وخير الأمور السالكات على الهدى، وشر الأمور المحدثات البدائع. Khairi zote zipo katika kuwafuata wema waliotangulia, kina Ibn Hajar al-Asqalani, kina al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf, na kila shari ni uzushi ulioletwa na waliokuja baada ya wale wema waliotangulia. Walhamdulillah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى فقال: حدثنا يعقوب قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن القاسم بن محمد أحد الفقهاء السبعة عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. أيها الناس عباد الله، ameitaja hadithi hii kwa isnadi yake hii al-Imam al-Bukhari, akasema ametuhadithia Yaqub, akasema Yaqub ametuhadithia Ibrahim ibn Sa'di an abihi, kutoka kwa baba yake ambaye ni Sa'd ibn Ibrahim ibn Abd al-Rahman ibn Auf al-Madani az-Zuhri al-Qurashi, na yeye amepokea kutoka kwa Al-Qasim ibn Muhammad ambaye ni mjukuu wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Na ni mmoja wa mafaqihi saba wa mji wa Madina, na yeye amepokea kutoka kwa shangazi yake ambaye ni Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Amesema Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha, yeyote atakayezusha katika jambo letu hili, jambo alilokuja nalo ni jambo la dini, yeyote atakayezusha katika dini hii ma laysa minhu, yale ambayo hayamo katika dini hiyo, fahuwa raddun, basi lake hilo alilolizusha raddun ay mardudun alayhi. Wanasema min babi itlaqi almasdar wa iradati ismi almaf'ul kalkhalqi bima'na almakhluq والنسخ بمعنى المنسوخ, فهو رد أي مردود عليه، أترudishiwa. Ayuha الناس عباد الله, mfano wa hadithi hii ambayo ni a'ammu wa ashmalu ni ile aliyopokea al-Imam Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka kwa Ummu al-Mu'minin Aisha kwamba Rasuli alayhi salatu wassalam anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Hadithi hii ni ashmal. Yeyote atakayetenda amali ya kiibada ambayo haipo katika mafunzo yetu. Hadithi ya mwanzo, yeyote atakayezua yeye amezua. Hadithi hii ya pili, yeyote atakayetenda amali ya kiibada awe ameizusha yeye au iwe amali hiyo imezushwa na mwinginewe, fahuwa raddun, atarudishiwa. Ayuha nnasu ibadallah, wanasema ahlul ilmi, hadha alhadith aslun fi wazni al-a'mal adh-dhahira. Hadithi hii ni asili ya kuvipima au kuzipima amali za wazi, matendo ya wazi ya kiibada yanayotendwa na waja wa Allah wakimkusudia Allah. Basi hii hadith ndiyo mizani ya kupimia amali zao hizo, na kwamba la yu'taddu biha illa idha kanat muwafiqatan lishar'i. Amali zao hizo za kiibada hazitokubaliwa mpaka ziwe zimeafikiana na sharia, kama ambavyo ile hadithi inayosema innamal a'malu binniyat, hakika amali zote za kiibada huzingatiwa nia. Hadithi hii aslun fi wazni al-a'mal al-batina, ndiyo asli ya kuzipima amali zile ambazo zimefichikamana katika mioyo yetu. Kwa hiyo kuna hadithi mbili, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, hiki ni kipimo cha amali za wazi. Innama al-a'malu binniyat ni kipimo cha amali zilizopo katika mioyo.
Ya kwamba amali yako yoyote ambayo unaitenda, au anna kulla amalin yutaqarrabu bihi ila Allah, amali yoyote ambayo ataitenda mtu lengo lake ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa amali hiyo, la budda an yakuna khalisan lillah wa an yakuna mu'tabaran bi niyyatihi, lazima amali hiyo iwe takasifu, imekusudiwa uso wa Allah, kadhalika iwe imezingatiwa kwa nia yake. Ayuha nas ibadallah, mkielewa haya eleweni ya kwamba idha fu'ilat al-ibada, itakapotendwa ibada kalwudu'i walghusl min aljanaba wassalati wa ghairi dhalik, kama vile ibada ya kutawadha, ibada ya kuoga janaba, ibada ya sala na nyinginezo, zitakapotendwa ibada hizi ala khilafi shar', kinyume na maelekezo ya sharia, annaha takunu mardudatan ghaira mu'tabara, zitakataliwa ibada hizo, hazitozingatiwa ibada hizo. Kadhalika kilichochukuliwa katika mali, alma'khudh min almal bil'aqd alfasid yajibu radduhu ala sahibihi wala yumlak, kitakachochukuliwa katika mali kwa mapatano ambayo yamefisidika, hayakuchunga sharia, huyu akachukua mali kwa makubaliano ambayo yamekhalif sharia. Wanasema ulama, mali hii iliyochukuliwa kwa makubaliano na mikataba iliyokhalifu sharia, yajibu radduhu ala sahibihi, ni wajibu hiyo mali arejeshewe mwenyewe, wala yumlaku, na wala haitamilikiwa na huyo mwingine. Kwa nini? Kwa sababu imekhalifiwa sharia katika utaratibu wake. Ndio maana ametaja al-Imam al-Bukhari rahimahullah qissa cha dhalika al-asif, ay al-ajir, yule mtu ambaye aliajiriwa na sayyid kisha akatembea na mke wa yule mwajiri wake, likabainika hilo. Baba yake yule kijana akaenda kwa yule mzee mwenye mke wake kwamba kwa makosa aliyoyafanya mwanangu namkomboa, chukua kijakazi huyu, chukua mbuzi hawa 100, jambo liishi. Kisha akaendelea kufuatilia hukumu ya Kiislamu, akawauliza wajuzi katika safu ya masahaba, wakamjulisha ya kwamba mtoto wako anatakiwa achapwe bakora 100 watagharibu am, na ahamishwe mji huu aliyofanya makosa haya, apelekwe mji mwingine mwaka mzima, asitie mguu wake hapa, na kwamba yule mke wa yule bwana atakiwa apigwe mawe. Wakaenda kwa Rasuli alayhi salatu wassalam. Rasuli alipoona makubaliano yao haya, mafungamano yao haya yamekhalifu sharia, ni kweli kwamba amemkabidhi kijakazi, ni kweli kwamba amemkabidhi mbuzi 100, akamwambia amma alwalida walghanam faraddun alayk, amebatilisha, Akabatilisha makubaliano yao yale kwa kuwa yamekhalif sharia, mkataba wao ule ambao umekhalif sharia. Ama alwalida kwa maana aljariya, huyu kijakazi huyu, na wale mbuzi 100 warejeshwe kwako, marduda, wamekataliwa na sharia. Kwa nini? Kwa sababu wamekhalif taratibu za sharia. Ayuha nasu ibadallah, na hadithi yetu hii tuliyoisoma, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yadullu ala anna man ibtada'a bid'atan laysa laha aslan fi shar'. Yeyote ambaye atazua jambo ambalo halina asili katika sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, fahiya mardudatun, bid'a yake hiyo atarudishiwa, na yule aliyefanya bid'a hiyo mustahiqun lilwa'id, atastahiki makemeo makali. Kwa ushahidi wa ile hadithi aliyoitaja al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-madinatu haramun ma baina 'ayrin ila thawrin, faman ahdatha fiha hadatha au awa muhditha فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه صرف ولا عدل. Angalia makemeo ya watu kuzusha mambo katika dini ya Allah, na anavyokemea Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, anasema almadinatu haramun ma baina airin au airin ila thawrin, mji huu wa Madina ni haram, umepewa utukufu mithili ya utukufu wa Makka, haikatwi miti yake, hakiokotwi kiokotwa chake ila kwa mwenye lengo la kukitangaza. Hawapigani watu katika haramu hii. Madina hii ni haram kuanzia Jabali Air mpaka Jabali Thawr lililopo nyuma ya mlima Uhud, kipande hicho chote ni haram. Faman ahdatha fiha hadatha, basi yeyote yule ambaye atafanya katika mji huu wa Madina jambo geni, ai amefanya amran jadidan, ameleta jambo jipya, laisa ma'rufan fi din, halitambulikani katika dini ya Allah, si katika kitabu wala katika sunna, au awa muhditha, au akamkumbatia na kumnusuru yule ambaye anafanya uzushi, yule ambaye amefanya madhambi akamtetea au akamnusuru mfanya uzushi katika dini, fa alayhi la'natullah, laana za Allah ziwe juu yake. Hii hadithi ya Rasul alayhi salatu wassalam ametaja al-Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi. Rasul anasema fa alayhi la'natullah, ziwe juu yake laana za Allah, wal malaika, na laana za malaika wa Allah ziwe juu yake, wan nasi ajma'in, na nasi kwa sampuli zao wote, nasi wanadamu, nasi majini. Laana ngapi hizi kwa atakayefanya jambo la uzushi katika dini au kwa atakayenusuru bid'a katika dini? Nani anaweza kuhimili hizi la'ain al-la'ain al-mutatabi'a ila yaum al-qiyama? Ayuha an-nas ibadallah, kama ambavyo hadithi hii ya Rasuli alayhi salatu wassalam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu Yadullu biitlaqihi ala adami qabuli al-amal, inajulisha hadithi hii juu ya kuto kukubaliwa amali yoyote inayokwenda kinyume na sharia ya Allah, iwe iwayo amali hiyo, hata kama walau kana qasdu fa'ilihi hasana, hata kama kusudio la mtendaji wa amali hiyo ni jema, hata kama kusudio lake ni jema, muda wa kuwa limekhalif sharia halikubaliwi hilo. Na dalili juu ya haya ni hadith aliyoitaja al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla salatana wa nasaka nusukana faqad asaba an-nusuk, wa man nasaka qabla as-salah innahu nasaka qabla as-salah fala nusuka lahu. فقال أبو بردة بن نيار خال البراء بن عازب: يا رسول الله، إني ذبحت شاتي قبل الصلاة وعرفت أن اليوم يوم أكل وشرب، وأحببت أن تكون شاتي أول ما تذبح في بيتي، فذبحت شاتي وتغديت قبل أن آتي الصلاة. قال: شاتك شات لحم. Angalia hii hadithi, dhumuni la sahaba ni jema, lakini pale alipokhalif sharia halikukubaliwa, na ana dhumuni jema radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba anahadithia Al-Bara ibn Azib maneno ya Rasuli alayhi salatu wassalam kwamba alisema, man salla salatana, yeyote atakayesali mithili ya sala yetu hii tuliyoiswali, ilikuwa ni sala ya Eid al-Adha, wa nasaka nusukana, na akachinja vichinjwa vyetu vya al-udhiya, ameswali kisha baada sala akachinja, faqad asaba an-nusuk, amepatia huyo ibada, amepatia ibada na atapata malipo. Na atakayechinja kabla ya sala fala nusuka lah, hatakuwa na malipo ya aliyefanya udhiya. Akasema Abu Burda ibn Niyari, mjomba wake Al-Bara ibn Azib, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, hakika mimi nimemchinja mbuzi wangu kabla ya swala, yani ni kinyume na maelekezo yako unayotoa ya Rasulullah, na nimeelewa kwamba siku ya leo ni siku ya kula na kunywa, na nimependezwa mbuzi wangu huyu awe ndiye wa mwanzo kuchinjwa katika nyumba yangu, nikamchinja mbuzi wangu ya Rasulullah kwa lengo la udhiya, na nikamla mbuzi wangu ya Rasulullah kwa lengo la udhiya kabla ya kutoka kuja kuswali. Lengo lake ni udhiya radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini Rasuli alayhi salatu wassalam akambatilishia, hata kama ana lengo zuri, nia yake ni njema, kusudio lake ni zuri, lakini kakhalif sharia. Akamwambia Abu Burda, shatuka shatu laham, mbuzi wako uliyemchinja Aba Burda ni mbuzi wa mboga nyumbani. Kwa nini kamwambia haya? Amekhalif utaratibu wa sharia. Shatuka shatu lahmin, mbuzi wako ni mbuzi wa mboga ya nyumbani, si mbuzi wa udhiya, hutopata malipo ya udhiya. Kisha akamwambia Rasulullah, fa inna indana anaqan hiya ahabbu ilayya min shataini afatajzi anni? Qala na'am walan tajzi an ahadin ba'dak. Pamoja na hayo ya Rasulullah, nina kijibuzi kidogo cha kike, jinsi kilivyonona chapendeza zaidi kwangu kuliko mbuzi wawili. Je, nikikichinja kibuzi hicho ambacho wanasema ulama hakijafikia umri wa mnyama wa udhiya, mbuzi, Mbuzi ili achinjwe udhiya akamilishe mwaka. Jadhaa ni mbuzi ambaye ana umri wa miaka 9, miezi 9 takriban, hajafika mwaka. Je, kitanifaa hiki ya Rasulullah? Mtume akamwambia naam, lakini hili ni lako wewe tu, hatamfaa mbuzi huyo mwenye rika hilo yeyote baada yako. Mmeona ayuha nnas, hadithi ya Rasul alayhi salatu wassalam, kambatilishia Abu Burda mbuzi wake kwa kuwa amekhalif sharia, japo nia yake lengo lake lilikuwa ni zuri, radhiallahu ta'ala anhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, na sisi tupo katika mwezi wa Rajab, tupo katika mwezi wa Rajab, miongoni mwa miezi minne mitukufu aliyoipa utukufu Allah subhanahu wa ta'ala, pale aliposema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Hakuitaja Allah katika aya, akaitaja Rasuli alayhi salatu wassalam katika hadithi alipokea al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka kwa Abu Bakrata Nufai' ibn al-Harith radhiyallahu ta'ala anhu, akasema Rasuli alayhi salatu wassalam kuiweka wazi aya hii ya Allah kama ilivyo kazi ya sunna, tubayinu al-Quran, kwamba sunna inabainisha aya za Quran. Akabainisha Rasul alayhi salatu wassalam akasema thalath mutawaliyat, thalath mutawaliyat, miezi mitatu katika hiyo minne mitukufu imeshikana, Dhulqa'da wa Dhulhijja wal Muharram. Akasema wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab, Rajabu ya wa Mudari iliyo baina ya Jumada athania na iliyo baina ya Sha'ban, baina ya Jumada al-akhira na Sha'ban kuna hii Rajab ya Mudar. Akainasibu mwezi huu, akaunasibu na kabila la Mudar, kwa kuwa kabila la Mudar katika makabila ya Waarabu ndilo kabila ambalo lilikuwa likiuheshimu mwezi huu wa Rajab. Wa Rajabu Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Ayuha an-nas ibadallah, wanasema ishna rajaban faraaina ajaba, tumeishi katika mwezi wa Rajab na tumepata ajabu, tumeona ajabu katika mwezi wa Rajab. Ishna rajaba faraaina ajaba, katika ajabu zilizopo katika mwezi huu na bid'a wanazozifanya watu katika mwezi huu wa Rajab ni ile sala wanaoita salatu raghaib, ambayo haina asili katika sharia, haina asili katika sharia, ni ibada iliyozuliwa. Ma anzala Allahu biha min sultan, ma anzala Allahu biha min sultan. Mpaka akasema al-Imamu Abu Zakaria Yahya An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, imamu huyu wa madhehebu zetu za ahlu sunna, madhhabi al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Zakaria Yahya anasema juu ya swala hii bid'atun qabihatun munkaratun ashadd al-inkar, ni bid'a mbaya kabisa, ni uzushi mbaya. Hii swala ni uzushi mbaya kabisa, unapingwa kwa nguvu zote. Imam Nawawi anaikataa salatu raghaib ambayo watu huswali mwanzoni mwa mwezi huu wa Rajab baada salati al-maghrib, wakaisali rakaa tele. Wamepata wapi hili? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, hakulifanya Rasuli alayhi salatu wassalam. Kadhalika wakajiwekea saumu Kwamba wanafunga mwezi 27, mwezi 27, kadhalika usiku wa mwezi huu wa 27 wanasherehekea wakiitakidi kwamba wanasherehekea juu ya usiku wa al-Isra wal-Mi'raj, usiku wa Isra na Mi'raj wa mwezi 27. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, na yeye ni mshafi wa kimadhhab, ni mshafi wa kimadhhab rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema hakuna hadithi, hakuna dalili ya kuleta umaalumu wa saumu katika mwezi huu, wala umaalumu wa swala fulani katika mwezi huu. Hakuna hadith sahihun yuhtaju bih ambayo wanaweza watu wakaijengea hoja, hakuna hadithi hiyo. Nani huyu? Ibn Hajar al-Asqalani Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Na wanaoyakhalifu haya, wanaoyafanya haya wakakhalif sharia, ni wale wanaojinasibu na madhehebu ya al-Imam Shafi'i. Ayuha nas ibadallah, tumeona kwamba atakaye khalif sharia ameingia kwenye makemeo makali. Atakayeleta bid'a katika dini atapata laana za Allah, laana za malaika, laana za majini na watu, lakini kadhalika ataingia katika adhab. Allah anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wakae chonjo wale wote ambao watakhalif mwenendo na amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ambayo ametuamrisha tujiepushe na bid'a, tujiepushe na kuzua katika dini ya Allah. An tusibahum fitna, wasije wakapatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wakapatwa na adhabu kali. Ayuha nasu ibadallah, kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf, wa khairul umur as-salikatu 'ala al-huda wa sharrul umur al-muhdathat al-bada'i'u. Khairi zote zipo katika kuwafuata wema waliotangulia, kina Ibn Hajar al-Asqalani, kina al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf, na kila shari ni uzushi ulioletwa na waliokuja baada ya wale wema waliotangulia. Ayuha nas ibadallah, kila muislam achukue tahadhari, awe mbali juu ya kumwabudu Allah, ibada ambazo hakuziweka katika sharia, kwa kuwa Allah anasema hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, waambie Muhammad, hii ndiyo njia yangu na walingania watu kwa Allah kwa msingi wa wafanye mambo yao kwa elimu. Ana wa manittaba'ani, hili ni kwangu mimi Muhammad na wote watakaonifuata mimi wapite katika njia hii. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, kufanya ibada kwa ikhlas, kufanya ibada ambazo amezielekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema hadha sirati mustaqima, hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, basi ifuateni, wala tattabi'u subul, wala msifuate njia za pembeni za waliozusha katika dini ya Allah, fatafarraqa bikum an sabilihi, zitakutoweni katika njia nyoofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah.